Hello. Niko poa mama. Nilikuwa nakwambia nataka kurudi home. Ni anko ndo ananisumbuanga kila siku. Auntie akitoka ananisumbua. So nishamuongelesha lakini anadhani na joke. Nishamwambia mara mingi na hasikii. Time ametoka ndo anko huwa ananisumbuanga. Ati? Hajamuuliza bado. Eh. So mi nataka kurudi home juu anko ako na tabia mbaya ananisumbuanga, auntie akitoka tu hivi anaanza kunisumbua. Eh, sawa. Alafu uonge na auntie aongeleshe anko pia. Sawa.
Melody. Hiyo nini unaongea na nani unaongea naye? Eh?
Naongea na mama.
Hiyo anko gani anakusumbuanga? Hizo ni vitu gani unaambia mama yako?
Na si unanisumbuanga kama auntie ametoka.
Nakusumbuanga aje? Unapigia mama yako simu ati nakusumbuanga na najaribu kukusaidia. Nani anakulipia school fee?
Unanisaidianga aje? Si ni mama ndo ananilipia school fee.
The big question tonight, mbona unapigia mama yako unamwambia na kae hapa unakaanga na nani? Una nani amekuleta hapa? Nimesha kusumbua aje? Nikikutetea ulale hapa pamoja na sisi juu hapa unaweza pata ugonjwa. Hiyo nimekusumbua. Mbona mnatakanga watu wakuwe kwa kesi yenye haiko? Wewe ni msichana mdogo naweza kusumbua aje? Uko na nini ya kusumbuliwa?
Wewe si unanisumbuanga auntie akitoka.
Na anti akitoka nakusumbuanga aje ama anti ndiye anakuweka na mambo mingi?
Ile siku si ukumbuke ile siku pale.
Wacha huyo anti yako akuja hapa upaki vitu zako uende. Mimi nang'ang'ana kibarua huku ni waliza hapa unaambia mama yako nakusumbua.
Eh, si hata mimi nataka kutoka.
Hiyo utaishi aje? Utamaliza semester aje kama umeanza hizi ujinga? Mimi sikukwambia usiende shule usome upite vizuri upate help. Sasa sisi ndio tunafanya kibarua. Tumekufanyia mpaka rambe, bado unasema nakusumbua. Nakusumbulia nini? Kwani nani atasaidia mwenzake hivyo kwa roho safi? Na bado hujui kushukuru.
Umenisaidia aje?
Na nani unaishi wapi? Unaishi wapi kama ma relative wote walikataa usiishi nao? Unaishi hapa. Juu ya roho yangu safi. Sasa sasa hii umegeuza mimi nakusumbua. Na mimi nakukusaidia nikikwambia juzi last time nilikwambia tulale hapa kwa hiyo kitanda pamoja. Unasema ati unani?
Sasa tunaweza lala aje watatu kwa kitanda moja?
Wacha kuleta hiyo mdomo yako.
Na kiti ndio hiko hapa bure.
Naona afya yako juu wewe uko na bright future. Naona afya yako usiume hata na umbu, ulale huko pamoja. Wewe umeshafikiria unaambia nakusumbua. Nikikutuma kwa duka nimekusumbua.
Unafanya auntie ananichukia bure na ni wewe ndio unanisumbuanga.
Anakuchukia aje? Anakuchukia aje? Nikikutuma kwa duka nimekusumbua. Nikikwambia hata kitu inakuuma hapo nikutoe kwa nguo, inakusumbua. Mbona uko na hizo maneno mingi? Hao watu unawapigia mbona wako kuili? Hata huyo mwenye unampigia mbona hako kusaidia?
Huyu si ni mamangu. Mamangu si ndo ananilipia fee.
Anakulipia fee na nani si alikwambia ukuje usome hapa Nairobi na mimi ndo naishi na wewe. Umeanza utoto ndogo. Wacha nini? Wacha adolescence. Wacha adolescence. Si ati mtu ukiona mtu amekuambia, "Melody fanya hivi fanya hivi," unadhani sasa anataka kitu. Hakuna kitu unataka. You are very young to taka. Eh. Hiyo ni mimi kitu gani unasema? Sasa hata Lenza huyu akikuja hapa nitamwambia wewe urudi tu home. Unaambia mama yako ati mimi nakusumbua nakusumbua nakusumbulia nini?
Hata auntie nishamwambia anajua.
Anajua nini?
Nishamwambia huo unamsumbua.
Okay, hiyo ni kukusumbua kwako. Ulisombulika. Ulisombulika.
Eh.
Kama nilikusumbua ulisombulika. Wacha hiyo mdomo yako. Soma kama unasoma kama unataka hiyo sayansi yako. Wacha kufikiria mambo ya kusumbulia. Wewe sasa unafaa uconcentrate na kitabu na kusoma. Hata mtu akikufanyia kitu hapa kwa nyumba, wewe nyamaza, concentrate na kitabu. Very important.
Ninyamaze mbona?
Very important. Kitabu very important. Usisumbue watu, mimi huku unasumbua watu for no reason. Mimi bado sina mtoto hapa. Mmeniwekea mizigo sio yangu. Wewe ni relative yake na lewe.